Mnasikia tukizunguka tukiongea ya kwamba mambo na ukabila tuwachane naye. Na jana nilisema mambo unaongea usiku pia uongee mchana. Mambo unaongea ukiwa na watu watatu pia ongea hiyo mambo ukiwa na umati, kwa sababu shida ya viongozi wengi ni waongo. Mambo wanaongea mchana na mambo wanaongea usiku ni mambo tofauti. Na hiyo ndio tunataka tuseme, wakati ya kugawanya watu ilipita na wakati. Hii ni wakati ya kuunganisha watu wote. Unajua, mimi nasikia watu wengine wanasema ati wanatafuta kiti inaitwa kingpin. Hata wewe Aaron usijirudishe nyuma utafute kitu inaitwa kingpin. Wewe ni majority leader wa Kenya. Hii kitu inaitwa kingpin hii hawa watu wanakimbizana nayo ni nini? Kingpin ni kona ile? Ne koroito kekure kingpin. Tundonga jarngano. So Aaron, wewe kuja juu kidogo. Unajua mimi naona rafiki yangu Ng'eno anasema ati anataka kuwa kingpin. Sasa mimi nashindwa kingpin ni nini hii? Na amepoteza watu wengi. Hata ule gavana wangu hapa alikuwa rafiki yangu sana. Lakini siku hizi mimi naona ile maneno Ng'eno anaongea pale ndio gavana yenu pia anaongea. Sasa nashindwa sasa huyu gavana alikuwa mtu muungwana mpole, lakini sasa amejirudisha nyuma. Ameanza sasa kwa mtu ya kijiji. Ng'eno akiongea hapo yeye ana support hapo. Mimi nataka niwaambie hii Bomet tutakuja mara 100. So long as tunakuja kufanya kazi. Tutaenda Nyeri, tutaenda Kiambu, tutaenda Mombasa, tutaenda Uasin Gishu, tutaenda kona zote tukiwa viongozi. Kwa maana nyinyi mlitupatia nafasi. Tuliwaomba kura zenu, mkatupatia kura, sasa sisi ndio tuko na uongozi. Hii maneno ya kulalamika kila siku kusema oh, mimi wako na ile, mimi wa wapi, hiyo hapana. Wacha tufanye kazi. Tukikuja kama hapa tufanye kazi, scorecard yetu itajulikana kabla ya mwezi 6 tukienda nomination, ndio nyinyi mtaamua kama wananchi mseme huyu mtu anafaa ama hafai. Lakini kwa sasa tufanye kazi. Hii mambo ingine ya siasa ndogo ndogo hii ya kusema nataka nikuwe kingpin, hata huko kwetu tuko na wengine pia wanasema nataka kuwa kingpin. Wengine wanasema nataka kuwa kingpin. Sasa unashindwa hii kingpin ni nini? Kingpin itajilete peke yake. Ikifika wakati wananchi watajua ni nani anafaa kupewa uongozi. Si ni kweli jamani? Lakini sio wewe kuomba kingpin na tunasuka kila mara unasema mimi nataka kuwa kingpin. Hii maneno ni ya Mungu.
Komiti yenye inaongozwa na chairman wa finance Kimani Kuria wanaendelea na mambo ya bill, na tumeambiwa kuna kitu inaitwa memorandum imewekwa na Wakenya 100. Hiyo ndio ile wanafuatilia saa hii, na kwa sababu tunasema tunataka pesa kama serikali ya Kenya Kwanza ili tuweze kuendeleza maendeleo. Hiyo kamati kazi yao kutoka saa 2 asubuhi leo mpaka saa 11 wanazichukua yale Wakenya wanasema. Kwa ile bili yenye wataenda kuweka pale bunge, wataweza kusikiza maono ya wananchi. Ile tunasema ni kwamba sisi kama Wakenya tunataka kushika mkono Mheshimiwa Rais na mipango yake ya timu ya Kenya Kwanza ili tuweze tulipe ushuru. Bora hiyo ushuru tunawaelezea viongozi ambao wako kwa ofisi waende watumie kwa njia inayofaa kutumia maendeleo ionekane. Hiyo ndio message tunataka kupatia wananchi. Na sisi wote najua wakati walikuwa wanazunguka tulipeana views. Hiyo ndio ile kitu wanaendelea nayo sahi. Ile ingine ya mambo ya ugavi wa mali ya rasilimali ya Kenya, hiyo jana kiongozi wa wengi alisema hiyo ndio kazi ya watu wa Senate. Mtu wache ikifika next year tutasema kama ni one man, one woman, one shilling, 1 kilometer ama yoyote. Hiyo ni kazi ya Senate na hiyo tutafanya next year, haijafika. Kwa hivyo saa hii tuweze kufanya kazi, tuletee wananchi maendeleo.
Tutakuwa na mkutano na mjadala wa wabunge wote wa Kenya Kwanza, tusikie maoni ile Wakenya wametoa, turekebishe ile mzuri na tuhakikishe kwamba tumechanga fedha mzuri ili tuweze kulipa madeni na tufanye maendeleo hapa Kenya. Kama kuna pahali mzito, Wakenya wavumilie kidogo. Mambo sio ngumu sana kufikia kiasi ambaye ati tutasema tuachilie.